For the public consumption. Gen Man is here.
Hizi ni video mbili zinazoonyesha matukio ambayo yanaendelea huko nchini Kenya juu ya maandamano kupinga mswada wa masuala ya fedha kwa mwaka 2024, na ni maandamano rasmi ambayo yamechukua nafasi kuanzia hii leo na yataenda kwa siku 7. Sasa video hii ya kwanza ambayo unaiona hapa, hii ni moment ambayo wafanyakazi wa mahakama ya rufaa huko nchini Kenya wanaonekana wakiwarushia maji wananchi ambao wanaandamana mitaani, na hicho kilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wakipigwa kwa mabomu ya machozi, so wakawa wanarushia maji kwa ajili ya kujisafisha macho, ni kama walikuwa wanaungana na wananchi moja kwa moja. Na hii ni video ambayo imeweza kugusa watu wengi sana kama unavyo hapa. Sikia kwa ufupi. Ukiachana hilo, hii ni video nyingine ambayo inaonesha maskari wakionekana kama kuelemewa na wimbi kubwa la waandamanaji, hivyo kuamua kutoweka, ni kama wanawapisha na kuelekea sasa kwenye eneo la bunge huko Nairobi, na imekuwa hivyo. Hii ni video ambayo inaonesha sasa namna ambavyo waandamanaji tayari wamekwisha kuingia kwenye viunga vya bunge na sehemu zingine zikionekana moshi kuzuka kwenye majengo, lakini kuna hii picha pia ambayo inaonesha baadhi ya waandamanaji ambao wameingia ndani ya bunge, wamefika kwenye sehemu za jiko na wanapata chakula humu ndani. So haya ni matukio makubwa ambayo bado yanazidi kuchukua nafasi kwenye taifa la Kenya. Tazama hapa. Hii hapa ni SnS Mini Man.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.